WilliamRuto ametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kutoegemea upande wote kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Akizungumza leo katika eneo la Gatundu, kaunti ya Kiambu, ambako aliandaa mikutano kadhaa, naibu rais alisema kuwa Wakenya wanafaa kupewa fursa ya kutekeleza haki zao za kidemokrasia.
Mrengo wa Kenya Kwanza ulipeleka kampeni zao katika eneo la Gatundu, kaunti ya Kiambu. Naibu Rais WilliamRuto alichukua fursa hiyo kutoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha jukwaa sawa la kisiasa kwa kutoegemea upande wowote.
Tafadhali mwambie Ruto amesema hata kama ameamua kwenda kusaidia mtu ya kitendawili, na muomba kwa unyenyekevu asitumie ile kisu nilisaidia yeye kupata kunikata miguu.
Ruto alisema ana imani kuwa atashinda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Naibu Rais aliahidi kufufua ajenda nne kuu za serikali zilizonuiwa kubuni nafasi za ajira mara tu atakapoanza kutawala, iwapo atashinda kwenye uchaguzi huo.
Tumesema safari hii, mbali na kupanga ajira ya hawa vijana, hata biashara ya kila mtu lazima tupange vizuri, muwe na pesa ya kuinua biashara ya kila mtu, ndio tuhakikishe wale walio chini pia na wao wanashughulikiwa na serikali, ndio kila mtu aanze kupanda ngazi ya uchumi kutoka chini kwenda juu.
Sisi tunataka serikali ambayo si ya remote control. Tunaelewana? Tunataka serikali ambaye kiongozi anashika steering sawa sawa, ndio watu wajue wako kwa hali ya usalama.
We have been loyal and faithful to President Uhuru Kenyatta. And today tunataka kuambia kiongozi wetu ambaye tunampenda na kumheshimu ya kwamba wakati umefika yake kwenda retire. Tutaendelea kumlinda akiwa retire.
Na mkutano huo haukukosa sarakasi huko Mutomo. Kundi la nyuki wanaodaiwa kuwekwa kwenye ndoo walivuruga kwa muda kampeni za Kenya Kwanza.
Na hii nyuki imetumwa ndio ipige watu wa Mutomo.
Ndio wavuruge mkutano. Na hawezi Mungu yuko. Hatuwezi kubali, haikufanya kazi.
Na katika kijiji cha Kiamwangi, makabiliano baina ya wafuasi wa chama cha Jubilee na wale wa chama cha United Democratic Alliance yalizuka dakika chache baada ya Ruto kuanza kuhutubia huo mkutano wa kisiasa. Khalid Abdullahi, Darubini.